Tumeiona Azamu ambayo inaenda kucheza kwa msimu unaokuja kwa asilimia, naweza nikasema kwa asilimia 60, kwa maana ya kwamba bado una ongezeko ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa first 11 kwenye national team na ujio wao na performance ambazo wamezideliver, unaona direct wanaenda kuingia kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba nikitazama kwa Azamu jinsi inavyocheza, hauoni mchezaji ambaye anaenda kumreplace Feisal Salum Abdallah direct. Hauoni mchezaji ambaye anaweza kwenda kumweka Pascal Msindo nje, lakini pia hauoni mchezaji ambaye anaweza kwenda kumweka Abdul Suleiman Sopu nje wala Iddi Nado. Kwa hiyo tutegemee kwamba haya maingizo mapya yaliyoingia
watasugua bench,
wanaenda kuwapa nguvu wale waliokuwepo kutokana na performance zao ambazo, kwa sababu kwa recent performance ya Iddi Nado imekuwa ni kubwa sana, tofauti na wengi ambao walitegemea.
Tumemwona kwenye CHAN pia amekiwasha sana.
Ya, kwa hiyo hata wewe kocha umemwangalia mchezaji kwa performance ambayo ameitoa and then umesajili mchezaji ambaye una muda wa kumsikilizia hadi aje kwenye ile performance. Kwa nini usimtumie huyu ambaye tayari umeshaiona performance yake tofauti na yule ambaye wanamsubiria? Kwa hiyo tumeiona Azamu ambayo inaenda kuwa msimu unaokuja, unaweza kusema kwamba wanaenda kuwa na kikosi ambacho ni bora kutokana na kwamba kuna maingizo mapya baadhi ambayo yanaenda kuingia kwa ajili ya kusapoti wale ambao tayari wapo kwenye kikosi.